Mwanzo yeye ni muumbaji wa mbingu na nchi, na ukuu wake na wema wake na fadhili zake zinaishi nasi siku zote. Amebaki mwaminifu, ametusaidia na ametupa uwezo na nguvu zake zinatulinda siku zote. Karibu ndani ya mnara wa rehema, karibu ndani ya mnara wa rehema, ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayekuwa kwa kasi sana duniani kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Hapa ndipo nyumbani unapopata mambo mazuri ambayo Bwana ametuandalia. Hapa ndipo nyumbani, madhabahu mazuri tuliandaa kwa ajili ya huduma wa Mungu mahali hapa. Tunaamini neno lake Baba lijapo kwetu linakuja na makusudio, na makusudio neno lake lazima itatimia. Na nitatumia neno hili na platform hii vizuri kutangaza habari za Mungu. Natumai kwa wote ambao mko mitandaoni, mnapoingia ndani ya channel ya Radio Fortune Africa, au unapata mambo mazuri tena ya kupendeza, unapata habari nzuri tena za kupendeza, na zaidi ya yote na neno la Jehova. Siku zote nasema na neno litadumu milele. Jina langu ni Matthew Ndeva, na ndani ya kipindi ni kwa neema tu. Asante kabisa, asanteni wote. Nawakaribisha ndani ya mnara wa rehema. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. Simama na kituo hiki. Jinsi unavyotuona tuko hewani hivi ni gharama, na tunashukuru kwa wale ambao mnatuombea siku zote, na hata wale ambao hamuchoki kusimama na kituo hiki. Mungu Baba awalinde, awatunze, awabariki na awaonekanie. Asanteni. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Twende Shilo, bado pana matumaini tena makubwa. Kesho yetu ni kubwa, bora tena nzuri kuliko jana. Kesho yetu imeboreshwa tena ni ya manufaa sana kuliko matatizo tuliyoyapitia jana usiku na hata yale ambayo tuliyaona mwezi jana. Leo tunaamini Mungu yu nasi na tuendapo tutafaulu. Mnara wa rehema. Jambo la kwanza katika kujenga juu ya mnara huu, jenga katika neema ya kuweka Mungu mbele. Kila ukifanyacho, kila ukitendacho, kila unachokifikiri, kila unachokiwaza, katika mnara wa rehema asubuhi hii, weka Mungu mbele. Matumaini yangu, maombi yangu, dua yangu, ninakuombea siku zote ujengapo juu ya mnara wa rehema, mnara wa rehema, weka Mungu mbele. Kulingana na kitabu kile cha Mathayo 6:33, siku zote mweke Mungu mbele. Jambo la pili, ujengapo juu ya mnara huu, naomba Mungu akusaidie katika ujenzi wako juu ya mnara huu. Fanya kazi ya Mungu kwa moyo na kwa bidii. Kila unapoamka, ifanye kazi ya Mungu kwa moyo na bidii. Hata leo ni siku nzuri ya maabudio. Uendapo juu ya madhabahu, amka, jitume, enda kwa moyo na bidii kuifanya kazi ya Mungu. Ikiwa Bwana amekupa kipawa cha kufanya usafi kanisani, fanya na moyo tena na bidii. Ifanye kazi ya Mungu na bidii unapojenga juu ya mnara, mnara huu wa rehema. Siku zote tunakutia moyo kwamba kama wewe ni mpiga vyombo, mpigaji wa vinanda, mpiga wa keyboard, mpigaji wa gitaa katika kanisa, mpigaji wa drum set, piga na moyo, piga na moyo na kujitolea. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii unapofanya kazi hii katika madhabahu yake. Kulingana na kitabu kile cha Yohana, kitabu kile cha waraka, kitabu kile cha waraka, kitabu kile cha Injili, kitabu kile cha Injili ya Yohana 6 mlango wa 40. Ifanye kazi ya Mungu kwa moyo. Ujengapo juu ya mnara huu, tena tusema hivi, jambo la tatu, kuwa na imani ndani ya Mungu. Siku zote ijenge imani yako ndani ya Mungu. Imani ni bayana ya vitu tusivyoviona kwa macho, ni vitu tunavyovitarajia, vinakuja, vitatendeka, vitafanyika. Hatujaviona kwa macho, hatujawahi viguza, lakini tuna imani ndani ya Mungu ya kwamba vitu vile vitatendeka. Basi ujengapo juu ya mnara huu, jenga ukiwa na imani ndani ya Mungu ya kwamba mambo makubwa yamefanyika. Maana alisema hata mkiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, Weza ambia mlima huu ng'oka, na ukang'oka na kuondoka. Hiyo yamaanisha imani uliyo nayo itafanya vitu vikubwa. Basi tujenge ndani ya imani yetu tukiwa ndani ya Mungu wetu ambaye ni Mungu wa milele. Hiyo kitabu cha waraka, kitabu kile cha waraka, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:13. Siku zote tujenge katika imani, tena imani ndani ya Mungu itatusaidia kusonga kwa hatua zingine tena za kubarikiwa. Jambo la nne, ujengapo juu ya mnara wa rehema, asubuhi hii njema kabisa, ama siku hii nzuri ya maabudio, ujengapo juu ya mnara huu, mnara wa rehema, lipende kulisoma neno la Mungu. Ndio tunasema hivi, na neno litadumu milele. Lipende kulitafakari neno, lipende kulisikiza neno la Mungu, lipende kulifanya jinsi neno linavyotaka. Kaa siku zote kwa neno, kaa siku zote ndani ya neno, na neno litadumu milele. Kulingana na kitabu kile ambacho Paulo anaandikia Timotheo wa pili 3:16, natamani neno hili lisiondoke ndani ya moyo wako, natamani neno hili lisiondoke ndani ya mawazo yako. Ujengapo juu ya mnara huu, jenga ukiwa ndani ya neno lake Jehova. Na jambo la mwisho bado nataka ulishike siku zote, bado litakaa ndani yako, uwasamee wanaokukosea. Siku zote kuna watu wanakuudhi, kuna watu wanakupiga, kuna watu wanakusukuma, kuna watu wanakuchochea, kuna watu hawakutaki. Siku zote ishi kuwasamea wanaokukosea, ishi kuwasamea wanaokudhulumu, ishi kuwasamea wanaokusukuma, ishi kuwasamea wale ambao walikudhuru, wasamee. Ishi maisha kama yale ya mtumishi wa Mungu anayeitwa Yusufu, anawasamea ndugu zake, anawakumbatia, anawakaribisha, anaketi nao. Na ndiyo mnara wa rehema na Mathew Ndeva ndani mwa Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio yako inayekua kwa kasi sana duniani, kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Idhaa ni hii Radio Fortune Africa. Neno la Baba litadumu na kuishi milele. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Asanteni na.